KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mambo vipi mtazamaji wa KASACO Media? Hii leo ni kama ambavyo tunafahamu ni mchezo wa ngao ya jamii unakwenda kupigwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na sisi tayari tumeshafika hapa tayari kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kinaendelea hapa. Watu ni wengi, mashabiki wa Simba wako hapa, lakini pia mashabiki wa Yanga wako hapa, wameshafika na nyundo zao kwa ajili ya kupiga kichwani, si ndio?
Ndio, leo ni kazi ya kupiga kichwani.
Uko poa lakini vibe liko chini.
Niko salama sana. Vibe niko nalo kubwa mno.
Yaani umebeba nyundo alafu naona vibe liko hivyo, yani unaniogopesha, ni kama vile wewe ndio unaenda kupigwa vile.
Vibe ni kubwa sana dadangu. Vibe ni kubwa sana. Maana
Tuonyeshe nondo hiyo ambayo iko tayari kwa ajili ya kazi kwa siku ya leo.
hii nondo bana ni kwa ajili ya hao watu ambao wanajiita wao ni masugu.
Nyundo hiyo.
Hii nyundo ni kwa ajili ya watu ambao wanaita wao ni sugu. Kwa hiyo ile sugu leo tunahakikisha kwamba tunaenda kuitoa yote. Na ukileta kile kichwa chao kile kingine tunamaliza na hii. Hii ndio ya kumaliza kabisa kile kichwa chao kile kingine, alafu hii ni kwa ajili ya kichwa sugu. Tunamaliza kabisa leo dadangu. Leo tuna vibe la kutosha na ushindi tunashinda, na kugongwa kichwani wanagongwa na kukata wanakatwa.
Kimeandikwaje hiki? Hebu kionyeshe. Kimeandikwa kichwa.
Tuna kile kichwa cha upande wa pili wanachodai kwamba kuna kichwa kingine, kwamba tunapiga kichwa kipi?
Kichwa.
Kwa hiyo kile kichwa chao kile kingine tunakata kabisa. Yaani tunamaliza hivi tunagonga kichwani. Yaani tunamaliza, tunagonga kichwani, vifaa vyote tunavyo. Vyote.
Kelele zimekuwa nyingi na kuona hapa mzee wangu umechangamka kweli kweli.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Africanus Joseph, tunaenda kupiga kichwani.
Unaenda kupiga kichwani.
Mara sita hiyo.
Hongera, kila la heri.
Asante.
Hapa na kuona na wewe umekuja na kelele nyingi kweli kweli. Matokeo leo wewe kwa utabiri unaonaje leo?
Leo lazima anakufa tano.
Anakufa ngapi leo mtani? Anakufa tano.
Nimetokea Chuga.
Umetokea Arusha.
Arusha. Ndio. Naitwa Shalabi.
Kikosi kime unaitwa?
Shalabi.
Sawa.
Jezi yangu ya.
Kila la heri. Hao ni mashabiki wa Yanga ambao tumezungumza nao, lakini pia wapo pia mashabiki wa Simba ambao wanapita hapa, ambao tayari wameshafika hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Simba wameingia hii siku ya leo wakiwa na matumaini makubwa kabisa, lakini pia wakiwa na ile tumaini ya kufuta uteja wa kufungwa mara sita mfululizo. Maana yake tayari ni kwamba wameshafungwa mara tano mfululizo. Hii leo tukatazame nini ambacho kile kitakachoenda kutokea hii siku ya leo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Je, ni Simba kuto kufungwa leo kwa mara ya sita mfululizo na kuibuka na ushindi na hatimaye kuchukua taji hili la ngao ya jamii, au Young Africans kukataa kufungwa tena na mtani wa jadi kuendeleza ule ubabe na kushinda tena na kutetea taji hilo la ngao ya jamii? Mashabiki ni wengi kama ambavyo unawaona hapa. Tuko na mdada mrembo kabisa wa Simba. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Merina Loida.
Umependeza.
Asante.
Hongera.
Asante.
Tuambie, tumeona matinga uzi mpya kabisa wa klabu ya Simba. Leo matumaini yako yakoje kuelekea mchezo huu wa ngao ya jamii dhidi ya mtani?
Matumaini yangu makubwa ni ushindi tu.
Vibe hivi kama hauna dadangu, na tumeona kabisa rangi nyeupe, nyekundu, nyekundu. Ni kama una hofu leo.
Vibe nalo. Hapana, vibe nalo kutoka Tanga mpaka huku vibe lazima liwepo.
Kumbe umetokea Tanga.
Ah, ndio.
Mchezaji gani ambaye leo unaamini kabisa leo akiingia leo mtani hatoki?
Nabi Kamara.
Kamara. Nabi Kamara.
Ndio.
Sawa, kila la heri.
Asante.
Mtazamaji, tunaendelea kuzungumza na mashabiki hapa kama ambavyo unawaona wanaopita hapa, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, wenyewe wakikwambia leo kila mtu anatamba pande zake. Simba wao wanasema hii leo hatoki mtu, hii leo lazima apate ushindi, lakini Young Africans wao wanakwambia lazima leo watetee taji lao, na likiwa ni taji la pili kubeba. Kumbuka kuwa Young Africans tayari wanalo taji msimu huu, lile ambalo walilichukua kule Rwanda. Kwa hiyo lile ni taji la kwanza, lakini pia hii leo wanaenda kutoa taji la pili, lakini pia wakiwa wanatetea hili taji la ngao ya jamii. Ikumbuka kuwa walichukua msimu uliopita.